Haleluya! Yesu ni wangu wa siku zote, yeye yule jana na leo na hata milele. Yesu ni wangu siku zote, hatuachi mpaka ukamilifu wa dahari, hatuachi mpaka ukamilifu wa dahari. Ni yeye yule jana na leo na hata milele, habadiliki. Mambo mengine yaweza kubadilika, lakini yeye kamwe habadiliki. Ahadi zake ni amina na kweli. Ameahidi ya kwamba atakuwa pamoja nasi mpaka ukamilifu wa dahari. Mungu ni mwema, ni mwema. Paulo anasema kitu gani cha kututenga na uzuri wa Kristo na pendo la Kristo na pendo la Kristo? Kitu gani? Paulo anaandika barua, aliandika barua kwa Warumi sura ya 8 35 mpaka 39. Warumi sura ya 8 mstari wa 35 hadi 39. Barua Paulo kwa Warumi sura 8 mstari wa 35 hadi 39. Biblia inasema, ni nani atakaye kututenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kwa maana nimeshawishika ya kuwa wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwepo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Oh, haleluya! Ikifika huko juu namtafuta Paulo. Paulo alikuwa hana masiara na mambo ya Mungu. Muda mwingine anawaambia Wakorintho, enyi Wakorintho, kwa nini mnatenda haya mambo? Naambia enyi Wagalatia na nani Waroma, nawaambia Wakorintho, nije na fimbo. Enyi Wakorintho, nije na fimbo. Paulo hana masiara juu ya mambo ya Mungu, lakini ni kitu gani kitakachotutenga au malaika kitakachokuwepo mbinguni, kilichopo duniani, yaliyopo, yatakayokuja? Hakuna cha kututenga na uzuri wa Kristo, hakuna cha kututenga na uzuri wa Kristo, hakuna cha kututenga na uzuri wa Kristo. Haleluya! Hakuna cha kututenga na uzuri wa Kristo, au dhiki, au njaa, au adha, tabu, ziaka, kufezeeshwa, aibu, kudharauliwa na kubezwa, kitatutenga na upendo wa Kristo. Umemwacha Yesu kwa sababu ya kitu gani? Kwa sababu ya njaa, kwa sababu ya tabu, kwa sababu ya umaskini, kwa sababu ya magonjwa, kwa sababu ya ambazo unazijua wewe mwenyewe. Hakuna kitu cha kututenga na pendo la Kristo. Hakuna kitu cha kututenga na pendo la Kristo. Nami nakuombea kwa Mungu kwamba neema yako, neema ya Mungu simame juu yako na imani yako iweze kuimarika, imani yako iweze kuimarika, imani yako ambayo imetindika iimarike sasa katika Jina la Yesu Kristo wa Nazareti, usimame katika zamu yako, usimame katika zamu yako, usimame katika zamu yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, jina lenye nguvu, jina lenye mamlaka. Ile neema ya Kristo iliyomwagika Kalvari iwe juu yako, iwe juu yako, iwe juu yako. Haleluya! Neema ya Mungu ni kuu sana katika maisha yetu, na Mungu anatupenda upeo.
Yeye anajua maisha yangu
Simwache Kristo kwa sababu yote ile.
Yesu ni wangu wa siku zote. Yesu, Yesu ni wangu wa siku zote. Yeye anajua maisha yangu hata usiku hata mchana. Yesu ni wangu wa siku zote. Yesu ni wangu wa siku zote. Yeye anajua maisha yangu hata usiku hata mchana. Yesu ni wangu wa siku zote.
Yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Anatupenda upeo, fadhili zake ni za milele, hawai wala hachelewi. Simwache Mungu kwa sababu ya namna yote. Simwache Mungu wewe. Siache imani, siache imani mama, siache imani baba, kijana wa kiume, kijana wa kike, siache imani. Kitu gani cha kututenga na ufalme wa Mungu? Je, ni dhiki? Je, ni njaa? Paulo anasema kwa uzuri wa Kristo anahesabu mambo yote kama kinyesi. Kwa uzuri wa Kristo aliyapesa mambo yote. Anasema na kaza mwendo. Paulo anamwambia Timotheo barua wa pili, anasema imani nimeilinda, vita vyema nimepiga, nami nangojea taji. Sio mimi nitakayepewa tu na watakatifu wengi. Kaza mwendo, tunapendwa na Bwana tu, wanadamu waweza kubadilika.
Hata ningekuwa na babangu, yalele, hata ningekuwa na mama yangu, angenipenda kama la Yesu. Yesu ni wangu wa siku zote.
Yuko pamoja nasi usiku na mchana. Haleluya, shalom shalom.